Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa kina Regina na lengo la kuja hapa ni kuwapa mwendelezo wa pale ambapo tumeishia kujua hali yake, maana alienda hospitalini mara mwisho kuja kuongea hapa nilikuja na bibi baada ya kumkabidhi pesa, mwambia hizi mpelekee ndugu yetu Regina, atasaidia katika mambo mengine, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Regina mwenyewe yuko hapa. Leo ni tofauti kabisa na ile hali ambayo tumekutana nao mara ya kwanza. Atatuambia alivyoenda hospitalini alifanyiwa nini na nini mpaka leo amefikia yuko hapo. Kimuona yuko tofauti na kama siku yetu tumemkuta. Siku ya kwanza tulimkuta Edina yuko na nywele kila kitu, lakini siku zinavyozidi kwenda na anavyofanyiwa zile kemo, nywele nazo zinazidi kutoka, kwa sababu unajua magonjwa haya nani ya kansa, hasa mara nyingi watu wanaumwa kansa nywele zao huwa zinatoka. Kwa hiyo hapa tutaongea na Regina, atatujuza tangia ile tulivyoongea naye hapa mpaka leo hii nini na nini ambacho amefanyiwa huko hospitalini na nini ambacho kinatakiwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa DTV. Ukimwona Regina hapa ambaye tumemtangaza, kama una chochote kitu ambacho unaweza kumsupport binti huyu, unaweza kumsupport, namba zake za simu zinapita hapo chini, lakini pia unaweza kumpigia simu kumtia faraja na kumtakia pia pole Edina wetu. Kwa hiyo yote kwa yote, na kusihi mtazamaji, endelea kutusupport na kuwasaidia watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima wewe?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Leo naona kidogo afya yako iko vizuri, si ndio?
Eh, eh,
Leo unaendelea vizuri, si ndio? Natangia siku ile ambapo tumekuacha, maana niliondoka hapa ukakaa sijui siku mbili ukaenda zako hospitalini, si ndio?
ndio.
Hebu nieleze ilikuwaje hospitalini, ulifanywa nini na nini na nini na mpaka sasa hivi kinaendelea nini?
Yaani mlivyoniacha nilikuwa naharisha sana, tumbo linauma, natapika, ndo nikazidiwa, ikabidi wanibebe wakanipeleka hospitali. Hospitali ndo nikaandikiwa kulazwa, kanitundikia madripu na sindano za maumivu, ndo nikakaa pale. Ikafika muda wa kemo yangu ya pili, nikapata kemo ya pili pale pale. Nilipopata kemo ya pili nikaanza kutapika, yaani nilikuwa natapika nikila tu kitu natapika, nilikuwa natapika sana.
Utafika.
Kwa hiyo nimekaa pale wakanipa dawa, ndio hivyo. Alafu dokta akasema hivi, upande wa huku kuna damu imeganda, kwa hiyo inatakiwa niwe nachoma sindano kila siku mbili. Hizo sindano moja ni 13,500. Kila siku natakiwa ninachoma mbili. Kasema hizo sindano natakiwa nichome kwa muda mrefu, ndio hivyo.
Kwa ina maana hizo sindano kila siku,
Kila siku mbili.
sindano mbili. Kwa ina maana asubuhi ni mchana au asubuhi na usiku.
Asubuhi na usiku.
Kwa hizo sindano unaenda kuzichoma wapi?
Huku nilikuja nazo nne nilivyoruhusiwa, nimeenda kule amesema hawajui kuzichoma, na hospitali iliniambia kama nikikosa inabidi nirudi kule.
Ocean Road. Ocean Road. Hapa umekosa mtu wa kukupiga hiyo.
Nimeenda nalilia kwenye madispensary, wamesema hawajui, wengine wananiambia niende eti na cheti cha hospitali, dokta aandike maelezo namna ya kuchoma hiyo sindano.
Kwa ina maana hizo sindano zilizobakia zote umeenda kuchoma kule, si ndio?
Sijarudi tena hospitali, ninazo.
Unazo? Sasa mbona hujachoma hizo sindano mpaka leo?
Ndio tunataka kwenda ile kwenye kemo ya pili ya mwisho, tunaenda tarehe 1.
Kwa hiyo ukienda kwenye ile kemo ya mwisho ndio utaenda na hizo dawa.
Alafu nitawaeleza kama watanilaza tena ninaendelea kuchoma. Wamesema natakiwa nizichome kwa muda mrefu alafu baadaye nikapime. Maana wamesema huku kama kuna kauvimbe kametokea hapa, wamesema ni kwa sababu ya hiyo damu, na ikiendelea kukaa zile seli za saratani zinakuja tena hapa, uvimbe unajirudia tena kama mwanzo.
Kwa maana ule uvimbe utarudi tena, si ndio? Jifute kidogo hapa mdomoni, vyakula vinatoka.
Na hivyo hivyo hata ule operation wa pili vinaanza hivyo hivyo kidogo, kiuvimbe kidogo, baadaye unakuwa mkubwa.
Kidogo kidogo alafu nakuja natokea. Basi naomba usipuuze vyote unavyoambiwa. Kama mahitaji yanahitajika ni pesa, unaniambia.
Hizo sindano bei Kule Muhimbili tulienda kuulizia moja 15,500, Ocean Road ndo 13,500.
Hizo sindano. Na hizo sindano inabidi uzichome kwa mwezi mzima.
Sio mwezi tu, yani zile ni endelevu.
Ni endelevu kila siku.
Kila siku, hapo ndio hiyo bei ndio.
Sasa kwanza nikasema nianze kwanza mwezi mzima, nikishamaliza nikapime. Kuna kipimo hicho cha mishipa.
Hebu tuone hizo sindano ni aina gani? Hapa watu wanaweza kaziona hapa, maana mimi na watu wangu wanaonitazama ni wengi. Hata wakiliona tu ili nani watajua. Mtazamaji wa DTV, sindano ambazo anatakiwa azichome kila siku ya Mungu ni hizi hapa, ambazo zinatakiwa ziwe 4, ziwe 2, na maana asubuhi na jioni moja. Na hizi sindano moja inauzwa shilingi 13,500 sindano hii, na maana kila siku inabidi awe na shilingi 27,000. 27,000 kila siku atakiwa awe na 27,000 ya kununua hizi sindano. Jamani, ugonjwa wa kansa ni ugonjwa hatari sana, ni ugonjwa ambao unahitaji sana pesa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kumsapoti ndugu yetu huyu. Unaweza kuwa unamwangalia hapa akawa ni mtoto wako, kwa sababu Regina ni mdogo sana, miaka 19. Sasa hivi Regina ana miaka 19, mimi ni mdogo wangu. Kwa hiyo tuendelee tumsapoti, huyu ni mdogo wetu, tumsapoti. Kwa hiyo ugonjwa huu umempata akiwa bado binti mdogo sana. Kwa hiyo tukimsapoti hii shilingi 26,000 kila siku ya kununua hivi hizi nani sindano itakuwa vizuri. We mtumie bwana, mimi Regina nitakuwa nakutumia kila siku shilingi 26,000, au bwana kila baada ya siku mbili nakutumia 26,000. Hivyo tumsapoti bwana, mimi nitakuchangia sindano moja kila siku. Vizuri sana, kwa sababu akizembea kuchoma hizi sindano ndo uvimbe unarudi tena upya, yale matatizo yake yanarudi tena upya. Kwa maana ataanza uvimbe taratibu taratibu, umeona kama upande wa pili wote umeharibika wa Regina, kwa maana utarudi tena hapa hapa, atakatwa wapi tena? Kwa sababu hata sehemu ya kukata atashindwa. Ina maana sura nzima ya Regina itaharibika kwa makovu ya kushonwa. Kwa sisi mtazamaji, kupitia wewe, kupitia DTV unatazama hapa, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kumsapoti Regina. Ni binti mdogo, anapitia nyakati ngumu sana, lakini kwa nguvu yetu sisi wana DTV tunaweza tukamsapoti binti huyu, tukamfuta machozi yake milele na milele. Kwa hiyo Regina, kwa hizi unaenda kuchoma lini sasa?
Hiyo tarehe 1.
Tarehe 1. Muda unaenda Regina.
Ndio naenda moja kwa moja na kwa ajili ya ile kemo.
Ya kemo. Kwa kemo umeshapigwa kemo ngapi sasa mpaka sasa hivi?
2.
Kemo 2. Na bado kemo ngapi?
Bado moja tu.
Moja. Lakini tangia umepigwa kemo mpaka sasa hivi unajionaje hali yako?
Sasa hivi naendelea vizuri. Japo ndo hivyo nikipigwa kemo yaani na ile kutapika, kuharisha, ila nikipata dawa vinakata.
Nakaa. Naona unaishi na walimu wako vizuri. Naona walimu wako wamekuja, wamekutembelea, ukapiga nao picha pia kwa pamoja. Walivyokuja walikwambia nini hasa?
Walikuja wameniambia maneno ya faraja, nisikate tamaa. Wakaniletea na zawadi zao, wakaniambia wananiombea. Wakanipa na michango yao.
Mimi naamini ukitoka pale na mambo kama kikaa sawa, afya yako ikaa sawa, naamini utarudi shuleni, si ndio? Haya bwana, una nini la kuambia watoto wanaotazama hapa kupitia DTV?
Naomba wasichoke kunisapoti, kunichangia, kuniombea.
Haya bwana, kikubwa hasa anachokiomba dada yetu hapa, support yetu, na tuendelee kumsaidia na tuendelee pia kumuombea. Yote hilo anahitaji kutoka kwetu. Kwa hiyo jamani, nimeonesha kuhusu dawa hiyo ya sindano hiyo ambayo anatakiwa achomwe kila siku, ambazo ziko 2. Ina maana kila siku inabidi apate shilingi 27,000 kila siku, apate shilingi 27,000 kwa ajili ya kuchoma hizo sindano 2. Kwa hiyo mimi na wewe tunahitaji kumsupport. 27,000 atatoa wapi? Uwezo ni mdogo. Kwa hiyo ina maana support yetu kubwa sana inahitajika katika hii familia. Tuungane kwa pamoja tuweze kumsupport binti huyu, kwa sababu umri wake ni mdogo na ana mambo mengi sana na ana malengo mengi sana. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tukiendelea kumsupport itakuwa ni vizuri sana. Nami kupitia hapa DTV, mimi naitwa Fabian Saka. Until next time.